Hatimaye siku ya jana ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2022 ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mrembo Zuchu kwa sababu aliweza kuhudhuria katika tamasha kubwa huko Nigeria la Africa Day ambalo lilikuwa linafanyika huko Nigeria na lilikuwa linarushwa moja kwa moja kabisa kupitia YouTube channel ya Google Africa, ambapo kila mmoja ambaye aliweza kutazama alishuhudia show ambayo alifanya Zuchu huko Nigeria. Aliweza kufanya vizuri kiukweli na kila mmoja aliweza kumpongeza Zuchu kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Tamasha hilo walitumbuiza wasanii wengi sana wakiwemo wakina Davido na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Zuchu aliweza kutumbuiza baadhi ya nyimbo nyingi ambazo ziliweza kufanya vizuri na alipata nafasi ya kuimba nyimbo 4 katika jukwaa hilo la Africa Day ambalo linafanyika kila mwaka. Na mwaka huu Zuchu ndiye ambaye amepata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika tamasha hilo na kuweza kufanya performance kubwa ya kufa mtu. Na aliweza kuimba baadhi ya nyimbo ambazo kiukweli watu wengi walikuwa hawajawahi kuzisikia, na nyimbo moja ambayo alianza kuimba ni nyimbo ambayo ni mpya kabisa ambayo watu wengi hawajawahi kuisikia, inaitwa Jaro. Ni ngoma ambayo ni mpya kabisa kwa upande wa Zuchu na ndo ngoma ambayo alianza kuimba. Ni nyimbo ambayo imejaa Kiingereza kingi sana na lengo lake bila shaka ni kuweza kupenya kimataifa zaidi, ndio maana aliweza kuanza na hiyo ngoma ambayo inaitwa Jaro, ikiwa ni ngoma mpya kabisa ambayo haijawahi kusikika mbele ya masikio ya Watanzania na vitu kama hizo. Lakini pia kwenye kumalizia, Zuchu alimaliza na ngoma ambayo inaitwa Nyumba Ndogo, wengi wanaifahamu kabisa. Sasa hii Nyumba Ndogo bwana imeweza kupendwa sana na wa Nigeria, na naweza kusema kwamba ilikuwa ni mwendo wa mateka mikono juu na kila kitu kilikuwa ni safi sana kwa upande wa Zuchu, licha ya kwamba alikuwa na jeraha katika mguu wake kama jinsi ambavyo tunafahamu, na ushauri wa meneja wake toka wakiwa Tanzania alimshauri Zuchu asiweze kufunga safari na kuelekea huko Nigeria, lakini kwa upande wa Zuchu alisema kwamba hapana, kwa sababu hili ni tamasha kubwa, lazima niweze kuhudhuria na vitu kama hizo. Na bila shaka tumeshuhudia kwamba Zuchu aliweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kuhudhuria katika tamasha hilo na kuweza kutumbuiza nyimbo 4, ambapo nyimbo ya kwanza kama jinsi ambavyo nilivyokuambia inaitwa Jaro. Ni nyimbo ambayo kiukweli haijawahi kusikika kabisa na ni nyimbo ambayo ina maudhui fulani hivi ya Kiingereza na vitu kama hizo. Lakini pia kwenye kumalizia alimalizia na Nyumba Ndogo. Kama jinsi ambavyo tunafahamu vibe la Nyumba Ndogo ni moto wa kuotea mbali. Aliweza kufanya vizuri ile kimanoma. Sasa huwezi amini kwamba katika jeraha ambalo Zuchu aliweza kupata kaajali kadogo na kuweza kuumia katika upande wa mguu wake wa kulia, aliweza kufunga kitambaa fulani ambacho kitambaa hicho kimeendana kabisa na nguo ambazo alizivaa. Kwa hivyo kwa baadhi ya watu ambao hawafahamu kwamba Zuchu aliweza kuumia, watahisi kwamba kile ambacho amekifunga pale ni moja kati ya viurembo tu ili kuweza kuonyesha kwamba amefanya vizuri, lakini pia kuonyesha kwamba amedesign vizuri mavazi yake na vitu kama hizo, kwa sababu kiurembo ambacho alikifunga kwenye mguu wake wa kulia pale kwenye goti ndio sehemu ambayo Zuchu aliweza kuumia, lakini aliweza kufunga sehemu ile ili mtu asione kwamba ni kweli kuna jeraha ambalo lipo katika mguu ule. Lakini pia alivyokuwa na perform na kucheza kudansi vizuri, huwezi kuamini kwamba aliweza kuumia. Kwa hiyo hii inafundisha kwamba siku zote ukiona kwamba umeumia sehemu ambayo sio kubwa au kuna shida ambayo inakukabili, mara nyingi usikate tamaa, fanya tu kwa sababu kila kitu kinawezekana. Ndio kitu ambacho Zuchu aliweza kukifanya licha ya kwamba ya kuumia mguu na watu wengi kumwambia kwamba asiende, ikiwemo meneja wake pia, lakini hakuweza kubali swala hilo. Yeye aliweza kufunga safari na kwenda kufanya vizuri kule Nigeria katika tamasha kubwa la Africa Day Concert ambalo liliweza kufanyika kule, na moja kwa moja kabisa lilikuwa linarushwa kupitia YouTube channel ya Google Africa na vitu kama hizo. Watu wengi sana wameweza kumpongeza Zuchu kwa hatua kubwa ambayo aliweza kuichukua ya kuweza kuchukua maamuzi ya kwenda, lakini pia kupata nafasi kubwa ya kuweza kutumbuiza katika tamasha hilo kubwa la Africa Day. Sasa nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.